Basi kati ya habari ambazo zinazo trend wiki hii ni kuhusu mama mtoto wa msanii Rayvanny ajulikanaye kama Fahyma, ambaye aliliamsha dude baada ya kukaa kimya kwa muda mrefu kuhusu kuvunjika kwa mahusiano yake na msanii huyu ambaye inasemekana kwamba amehamisha majeshi yake yote kwa Paula ambaye ametimiza miaka 18 hivi majuzi. Fahyma, utakumbuka kwamba alikuwa anapenda sana kumkingia kifua baba mtoto wake, jambo ambalo lilipelekea yeye kunukuliwa na vyombo vya habari kusema kwamba yeye ni OG kutoka Tanga na mwanaume wake hawezi kuchiti. Basi wanavyosema mdomo koma, ndio hivyo. Fahyma mwenyewe amejikuta akiyarudisha maneno yake, kwani yeye mwenyewe ameamua kufunguka mambo yake ya ndani alipokasirishwa na matendo ya baba mtoto wake, kuvunjika kwa familia yake na kuwa na mahusiano na mwanamke mwingine. Mwanadada huyo kupitia ukurasa wake wa Insta alipost maneno makali, maneno ambayo yalikuwa yakielekezwa kwa msanii Rayvanny, na baadhi ya maneno aliyomwandikia nitamnukuu ni haya.
Fahyma anaandika kwamba usinifanye mtu mjinga kwa ajili ya manufaa yako. Nilikuwa nikidanganywa kwa muda, sasa inatosha. Sihitaji kudanganywa tena. Baki na huyo huyo, sitaki na nitaendelea na maisha yangu na mtoto wangu, sihitaji kufanywa mjinga tena. Na kwa kurahisishia, sina mahusiano na wewe tena. Umenidanganya vya kutosha. Endelea na hiyo familia yako mpya, mimi na mtoto wangu utuache na ukae mbali mita 100. Akaelezea pia akiashiria upande huyo mwingine kwa mchepuko, anasema kwamba wewe unayejiona umepata, labda nikwambie kitu, hujui chochote kile, utaendelea kufanywa mjinga, mpumbavu mpaka kufa kwako. Maisha, hashtag maisha, malipo ni hapa hapa duniani. Fahyma anaandika na uchungu, anasema unashindwa kulinda familia yako na mambo mabaya, ila kila siku wewe umekuwa mstari wa mbele kutudhalilisha kwenye jamii. Unasahau una mtoto ambaye anasoma kule shule. Anaposoma hata waangaliaje watoto wenzio wenye familia zinazojiheshimu? Wewe umekuwa mstari wa mbele kuleta maumivu na fedheha kwenye nyumba yako. Endelea na kuwa huru, manake huu ujinga mimi siutaki tena. Naomba niseme kwamba hii familia umeharibu kwa mikono yako mwenyewe, na ipo siku Mwenyezi Mungu atakukumbusha. Anasema Fahyma kwa machungu kabisa, na akaendelea kupost tena picha nyingine, amesema akiwa na mwanae, akiandika kwamba tajiri na mali zake, maskini na mwanae. Hashtag malipo ni hapa hapa duniani. Kwa kweli Fahyma anasikia uchungu sana kwa kuvunjika kwa familia yake kisa mchepuko.
Basi ndio hivyo, Fahyma anaonekana na machungu mno kwa kuvunjika kwa mahusiano yake, na ambayo kwa kweli ni kama alikuwa ameamini kabisa kwamba haitatokea mtu au kitu chochote kuwatenganisha, ila mjini kuna mambo na jini mkatakamba amepita katikati yao na kuyayusha mahusiano yao. Kwa sasa Fahyma yuko single, analea mwanaye, na isiyo ni kikwazo, kwani mbona wengi wamelelewa na single parents na wanaishi na wanakula wanasoma, eh? It's not the end of the world. Maisha lazima yaendelee.